Hijacking on the high seas now. Somali pirates.
We are getting new details about what took place in the hijacked yacht.
The supertanker hijacked by Somali pirates are highly likely to pay a ransom.
It is a dangerous part of the world.
Kila mara unaposikia neno Somalia, kuna vitu viwili vikubwa vinakuja kichwani mwako: ukosefu wa amani au uharamia. Vyote viwili vimeitambulisha Somalia kama moja ya sehemu hatari sana duniani. Lakini leo tuzungumzie kimoja kati ya hivi, uharamia. Kuna maeneo mengi sana duniani ambayo maji yake ni hatari kupita kutokana na uharamia unaoendelea, lakini katika bahari zilizo ukanda wa Afrika Mashariki mpaka katika pembe ya Afrika, maharamia wa Somalia wametawala, na iko wazi kuwa unapopita eneo hilo kuna hatari kubwa sana ya kukutana nao. Ukiachana na wale walioitazama filamu ya Captain Philip ambayo pia ni kisa cha kweli, na wale ambao wamekuwa wakisikia matukio katika vyombo vya habari, una heri wewe uliyefungua video hii, kwani kuna vitu vingi sana utavijua utakapokuwa ukitazama video hii. Na endapo kuna ambavyo unavijua zaidi, jisikie huru kuongeza maarifa katika sehemu ya comment. Pia usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, kwani kutazama video hii bila kusubscribe ni aina fulani ya uharamia wa mtandao. Okay, Natania, twende kwenye video halisi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, mwanzo mwema. Tofauti na wengi tunavyowafahamu maharamia wa Kisomali kwa kudhani kuwa ni watu wabaya tangu mwanzo, basi kama ilivyo kwangu, taarifa hii itakushangaza. Maharamia wa Kisomali hawakuanza kama watu wabaya, kwani mwanzo kabisa walikuwa ni watu wema na lengo jema lilikuwa kipaumbele kwao. Baada ya serikali ya Somalia kupoteza mwelekeo na machafuko kuanza, kuna baadhi ya mataifa yalianza kwenda kwenye maji yaliyoko kwenye mipaka ya Somalia kinyume na sheria na kuanza kufanya uvuvi. Na hii ilikuwa ni fursa kubwa sana, kwani Somalia wana pwani kubwa sana kuliko nchi nyingi za Afrika. Hivyo wakati Somalia wakiendelea kupambana, mataifa mengine walianza kuingia Somalia na kuanza kuvua samaki bila vibali. Na hapa ndipo vikundi vya Wasomali, hasa wavuvi wadogo wadogo, walipojikusanya na kuanza kuziwinda meli za wageni wanaoiba samaki. Na walipokuwa wakiwakamata, walikuwa wakiwatoza faini kubwa, kuwanyang'anya samaki au vyote kwa pamoja, huku wakiwatisha wasirudi tena maeneo hayo. Na wao lengo lao kubwa lilikuwa ni kuwatoza ushuru. Na vikundi hivi vidogo vya wavuvi wa Kisomali walijipa jina la Coast Guard, wakidai kuwa wanalinda bahari ya nchi yao mpaka serikali itakapotengamana kuchukua majukumu yake. Lakini kulikuwa na tatizo wakati huo, kwani kulikuwa na vikundi vingine ambavyo vilianza kuteka mpaka meli za Umoja wa Mataifa na kuwanyang'anya chakula na dawa za misaada zilizokuwa zikienda kwa watu wa Somalia. Lakini kwa upande mwingine, hata hawa waliokuwa wakiteka meli za Umoja wa Mataifa nao pia walikuwa na nia njema, kwani wasipofanya hivyo, magenge ya waasi yalikuwa yanateka meli hizo na kuchukua chakula kwa ajili ya kuwalisha waasi wenzao. Hivyo bora maharamia hawa ambao mwisho wa siku walikuwa wakipeleka chakula kwa familia zao au kuwauzia wananchi wa Kisomali. Namba 2, donge nono. Japo maharamia wengi wanaonekana kuwa na miili isiyo na afya sana, lakini amini usiamini, hawa jamaa wakifanikisha mpigo mmoja hutoka na kitita cha pesa ambacho baadhi ya watu huingiza baada ya kustaafu. Maharamia hawa wanapovamia meli hizi, tayari wanakuwa wameshachora plani nzima ya kila kitu kitakachofanyika, ikiwemo connection za kuuza mizigo endapo watateka meli, au njia za kupokelea fedha endapo watateka watu wa kwenye meli hizo na kudai fedha nyingi kwenye serikali zao. Kwa mujibu wa tovuti ya BBC, inadaiwa kuwa maharamia hawa baada ya mgao, kila mmoja hupata kiasi cha dola za Kimarekani 30,000 ambayo ni sawa na milioni 69 kwa shilingi ya Kitanzania. Na kunakuwa na marupurupu mengine, mfano kwa yule haramia ambaye atakuwa wa kwanza kuingia kwenye meli, yeye huongezewa dola za Kimarekani 10,000 ambayo ni sawa na milioni 23 kwa shilingi ya Kitanzania, na hiyo huwa ni kama zawadi ya kuwa jasiri. Lakini pia endapo kuna haramia atakuwa si mtiifu au kufanya vitu nje ya plan, basi huweza kupigwa faini ya fedha katika mgao wake. Endapo maharamia watateka meli nzima, basi tayari wanakuwa wameshawasiliana na matajiri wakubwa ambao wanakuwa washakubaliana kuwalipa wafanyakazi wa bandari asilimia 10 ya mapato, na kazi yao ni kujifanya kuwa hawajaona kama meli imetekwa, na baada ya siku kadhaa biashara inakuwa imeisha. Namba 3, wana mtandao mkubwa. Kama ujuavyo, bahari ni kubwa sana, Hivyo moja ya maswali watu wengi walikuwa wakijiuliza ni je, maharamia hawa wanajuaje zilipo meli hizi? Kwani imethibitika kuwa hawajazi tu boti zao mafuta na kuanza kuzunguka baharini wakifanya mawindo kabla hawajaondoka nchi kavu, wanakuwa wanajua wanaelekea wapi. Jibu likaja kujulikana kuwa kutokana na mitandao mikubwa walionayo, watu matajiri wanaowafadhili wamekuwa pia wakitoa rushwa kwa wafanyakazi wapiga dili waliopo kwenye bandari mbalimbali ili kuwapa taarifa za uelekeo wa meli na mzigo uliobebwa, bila kusahau idadi ya watu waliopo kwenye meli. Hivyo maharamia hawa wanakuwa wanajua wanachofuata kwenye maji. Namba 4. Hakuna sheria inayowabana. Uharamia wa Somalia umekuwa ukipamba moto na kutoonyesha ishara ya kuisha hivi karibuni, na hii ni kutokana na kuwa hakuna sheria ambayo inawabana maharamia wa Kisomali, kutokana na kuwa katika maeneo mengi wanayofanya uharamia yanakuwa ndani ya mipaka yao ya Somalia. Na kama nilivyokudokeza kuwa Somalia haijakaa vizuri kiutawala, hivyo hakuna sheria iliyotungwa kwa ajili ya kuwabana maharamia, na suala hili limekuwa likiwapa wakati mgumu sana wamiliki wa meli ambazo zimekuwa zikitekwa, kwani wamekuwa hawana nguvu kubwa ya kuwashtaki mahali popote. Namba 5. Maharamia hawapendi kuua watu. Tofauti na vile watu wengi tumekuwa tukiwaona na tukidhani kuwa maharamia ni wauaji, lakini ukweli ni kwamba ni asilimia chache sana ya watu hufa katika matukio ya kiharamia, kwani kiujumla maharamia wa Kisomali hawana lengo la kuua watu waliopo kwenye meli, bali hutaka pesa toka kwa makampuni yanayomiliki meli hizo au yanayomiliki mizigo iliyopo kwenye meli hizo. Lakini kwa upande mwingine, maharamia hao wamekuwa wakihakikisha kuwa mateka wao wanakuwa salama ili kutowakasirisha mataifa ambayo raia hao wanakuwa wametokea. Hivyo endapo uharamia utatokea, suala zima linakuwa chini ya kampuni inayomiliki meli au mzigo kuwalipa maharamia au kutafuta njia nyingine ya kusuluhisha. Lakini endapo kungekuwa na kuuawa kwa watu waliopo kwenye meli, basi ingekuwa hatari kwa maharamia hao, kwani serikali za nchi ambazo watu hawa kwenye meli wanatoka lazima zingeingilia kati. Namba 6. Mwanzo wa mapambano. Kama nilivyokueleza kuwa maharamia wengi hawana shida ya kumuua mtu wala kumuumiza. Lengo lao kubwa ni kiasi cha pesa watakacholipwa baada ya kuwaachilia mateka. Lakini jambo moja limekuwa likisababisha meli nyingi kutekwa ni kukosekana kwa namna ya crew ya meli kuwashambulia maharamia kabla hawajaingia kwenye meli. Na hii ni kutokana na kwamba crew za meli kisheria hawatakiwi kubeba silaha, hivyo wanakosa njia za kujibu mashambulizi. Lakini ubaya ni kwamba meli hizi nyingi hazijatengenezwa kukimbia sana kutokana na mizigo mikubwa zilizobeba. Hivyo maharamia wamekuwa wakishinda mbio hizo kutokana na kwamba wao wanakuwa na meli ndogo zenye kasi kubwa. Hivi karibuni kumekuwa na makampuni ambayo yamekuwa yakitoa huduma ya ulinzi wa meli, ambapo watu wenye silaha na mafunzo husindikiza meli hizi ili zifike salama. Lakini njia hii imekuwa hatari sana, hasa kwenye meli zenye mizigo kama mafuta, ambapo majibizano ya risasi yanaweza kusababisha hatari kubwa ya mlipuko. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyo pembeni yake na kutoa maoni yako katika sehemu ya comment. Nikutakia wakati mzuri na tukutane tena kwenye video nyingine.